Sema sana tuweke nguvu nyingi kutafuta viwanda. Wawekezaji hawaji tu wenyewe. Unajua Tanzania sasa hivi kila mtu ameamka anatafuta wawekezaji. Lazima tuwe na mkakati maalum wa kuhakikisha tunawafuata wawekezaji wa kimkakati wanakuja Dodoma. Na Mheshimiwa Mstahiki Meya, nilipokuja mwaka jana nilisema sana juu ya kuweka vivutio. Vivutio gani tunaweka? Nikawapa mfano wa Kahama, na nyie sasa hivi nafikiri mnafahamu. Wenzetu wanawapa eneo bure, alafu akishajenga najua anampa tu masharti. Nakupa na eneo la kiwanda bure. Ukishajenga na masharti yake anayompa ndani ya mwaka mmoja ujenge. Usipoanza kujenga na nyang'anya nachukua kiwanda. Nguvu ile unakuwa nayo kwa sababu ulimpa bure. Bahati mbaya sisi tumeuza eneo lote lile la Nala, sio tumeuza. Tumeuza kwa kina Rozi ambao hatuna mtaji, tunategesha tu hivi atakuja nani Mwarabu lini si mzungu tuingie naye ubia. Tumepoteza nguvu ya kuambia jamani ile eneo turudishieni. Mara ya mwisho nimekaa mimi tukiwa nataka kuanzisha kamati ya uwekezaji, nikawaambia wafuateni hao wenye viwanda, wenye maeneo binafsi, hata wao tuwaulize, maana wengi kwa kweli wamejichukulia tu kwa maana ya kuweka akiba. Tuwaulize kama wako tayari, tuwatafutie wawekezaji waungane nao, kwa sababu sisi tunajua akiwa yule mtu na kiwanda bado faida itarudi jiji, kwa maana tutapata service levy. Kwa lazima kazi ya Dodoma sasa hivi ni kutafuta viwanda na miradi ambayo inaingiza fedha nyingi kwa mara moja. Maadam tunayo hayo maeneo, wawekezaji wapo, lakini nategemea nani anachukua hatua ya kuwatafuta. Mnasikia eneo nyingine leo, kesho wameenda wawekezaji, kesho huku. Dodoma tuna eneo zuri sana, liko kimkakati, tufanye bidii hiyo. Kila kitu cha kuvutia wawekezaji Dodoma kipo. Tulikuwa tunasema maji, Mheshimiwa Mstahiki Meya, sasa hivi unasikia mipango ya maji ilivyo. Kule kwenye Nala, mradi ule wa maji utafanya watu wakiweka viwanda watapata maji.